Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya Ijumaa tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, nakaribisha vile kuangazia yale machache yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, huku kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri pale makao makuu ya nchi ya Tanzania Dodoma. Lakini pia tutakwenda kuangalia usajili ndani ya kikosi cha Simba wanaoondoka na ambao wanabaki, lakini pia wale wapya ambao wanatazamiwa kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa upande wa Yanga kuelekea mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Ihefu katika michuano ya FA Cup, tutakwenda kuangalia nini ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hicho, bila kusahau ishu ya usajili, huku Dickson Job akitajwa beki bora kijana nchini na Bakari Mwamnyeto wakisema bado yupo sana ndani ya kikosi hicho cha Da Young African. Kikubwa endelea kuwa pamoja na sisi au kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Bila kusahau mmiliki wa Benchikha tutakwenda kumtazamia hapa hapa katika uchambuzi wa magazeti ya siku hii ya leo, na kubwa zaidi katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele kabisa anakuambia Dodoma Jiji dhidi ya Simba saa 10 jioni siku hii ya leo katika dimba la Jamhuri Dodoma pale. Lakini pia habari picha hapa ikituonyesha Shomari Kapombe, Henock Inonga Baka pamoja na Aishi Manula, anakuambia Inonga azuiwa, Aishi iko hivi, lakini Mwamba anang'oka. Mwamba anang'oka nani huyo? Shomari Kapombe anaambiwa huenda kaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini issue ya Aishi Manula kutoka ndani ya kikosi cha Simba kuelekea katika klabu ya Azam FC unaambiwa asilimia kama 80 hivi deal done, huku Henock Inonga Baka baada ya kuleta kiburi sana mwishoni mwa msimu huu kujivunja katika mechi mbalimbali, unaambiwa amezuiwa kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku Simba wakihitaji dau kubwa zaidi ili kumwachia aende huko ambako anahitaji kwenda. Lakini Kinzumbi Yanga Sports Club Musonda Mazembe, hiyo ni biashara bwana, unaambiwa inaweza ikafanyika Kinzumbi kujiunga na klabu ya Young African. Lakini pia Kennedy Musonda kwenda katika klabu ya TP Mazembe ni biashara ambayo ni matunda ya kile ambacho TP Mazembe walikuja kukifanya hapa nchini Tanzania. Walikuja kutembelea, walikuja kujifunza baadhi ya mambo ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo moja ya faida ni kubadilishana kwa wachezaji hawa wawili. Lakini pia dalali yafunguka ya moyoni Simba, bwana huu ni moja ya wazee wa heshima sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, amefunguka huku akigusia kwamba Simba kama wanasajili tena kama walishai kukosea katika msimu kadhaa iliyopita ni kusajili wachezaji kwa majina, hasa wachezaji wa kigeni bila kuangalia quality yao kwa muda huo. Lakini gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa juu kabisa nakwambia Harmonize ajuta kusaidiwa na Diamond, huku mrisi mikoba ya Benchikha huyu hapa ataje kuwa na uzoefu mkubwa wa soka barani Afrika. Unaambiwa bwana mrisi kocha Abdelhak Benchikha siku chache kutoka leo atakwenda kutangazwa na kikosi cha Simba, huku Simba kwa sasa iko chini ya Juma Ramadhani Mgunda, huku akiwa na sifa kubwa ya uzoefu wa soka barani Afrika. KMC ya chapa Singida Fountain Gate goli 1-0, huku wachezaji Chelsea wampambania kocha wao Mauricio Pochettino, hasa katika michezo hii ya mwisho wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa matokeo wakitoka kushinda goli 3-2 kutoka kwa Brighton and Hove Albion. Lakini gazeti la Uhuru wanakuambia Juventus yabeba ubingwa Coppa Italia. Lakini siku hii ya leo katika dimba la Jamhuri pale Dodoma, Simba atakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji, huku Simba yazitolea macho pointi 3 Dodoma Jiji, gazeti la Uhuru likiandika habari hiyo. Lakini Tembo Warriors matumaini kibao. Lakini pia Morocco aipa 5 Taifa Stars. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Taifa Stars, anakuambia ameipa 5 licha ya kupoteza katika mchezo wake rafiki dhidi ya Sudan goli 2-1, lakini kuna kitu amekiona cha tofauti ambacho kinampa matumaini kocha Morocco. Lakini gazeti Majira habari kubwa anakuambia Simba Dodoma Jiji dimbani leo Jamhuri, makocha wafunguka kuhusu mchezo huo. Lakini Yanga Sports Club hefu matumaini watunishiana misuli kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA alimaarufu kwa sasa kama CRDB Cup. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa nakwambia Ten Hag asisitiza Fernandes atabaki Manchester United baada ya tetesi nyingi sana kumuhusu Bruno Fernandes kuondoka ndani ya kikosi cha Manchester United. Ten Hag ameweza kusisitiza kwamba captain ataendelea kusalia, ataendelea kuwa katika kikosi hicho cha Manchester United. Lakini Simba kuendeleza msako wa nafasi ya pili, huku habari picha ikimuonesha Hojlund akiwa na wachezaji wa Newcastle United akipiga mpira katikati yao katika mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza ambapo Manchester United alipata ushindi wa goli 3-2. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya Jangwani na kuambia Gamondi, Yanga bado haijafikia malengo yake, asema msimu haujaisha bado hawajachukua kombe la FA, wataka wachezaji wake kupambana sana ili kupata pia na hilo kombe la FA baada ya NBC Premier League kuwa la kwao tayari. Lakini gazeti wa Machinga habari kubwa anakwambia Maxime aipigia hesabu Yanga Sports Club CRDB ala Cup FA. Anakwambia kocha wa F Mecky Maxime anakwambia yupo huko anajiandaa, anaipigia hesabu kali Young African ili kuhakikisha anaweza kupata matokeo na kuwa mshindi wa kombe hilo kwa msimu huu. Lakini Mwamnyeto yupo sana Yanga baada ya tetesi nyingi kumhusu Bakari Nondo Mwamnyeto kuachana na klabu ya Yanga. Sasa hii ni rasmi, naambiwa Mwamnyeto ataendelea kusalia sana ndani ya kikosi hicho cha Young African, huku Jobu akatajwa kuwa beki bora kijana nchini Tanzania. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukichapisha. Asante na nikutakie siku njema.